Jambo la ndoa limepita. Nashukuru kwa ushirikiano wenu. Nashukuru sana.
Vijana ni wengi wamekuitika siku ya leo Mei 24, 2026. Unazungumziaje vijana ambao wamekuitika siku ya leo?
Nashukuru sana ndugu wangu wa karibu na niishi nao vizuri kila siku.
Changamoto ni nyingi kwenye ndoa. Ukiwa kama bwana harusi mpya unaizungumziaje ndoa ya leo?
Nashukuru ndugu zangu wa karibu waliniambia kwamba nijitahidi kuwa na subira, nikaze. Nikaze, niwe na uvumilivu. Umeona, sio kila kitu unaanza kupaniki, haitakiwi katika maisha ya ndoa.
Kabla hatujafika Masjidi Twaha Tandika Nyamboya Dar es Salaam, kuna changamoto ambayo ilitokea nyumbani. Hizi changamoto ni wewe pia ni mmojawapo au ni surprise tu wameamua kufanyia vijana?
Ni surprise. Sababu mimi nilikuwa sijui kama kitatokea kitu kama kile. Kwa hiyo haina shida, yamepita.
Unaishi nje ya familia kwa muda mrefu sana. Familia itaamini vipi kama wewe kweli sio mmojawapo wa chama kile?
Inakuwa ngumu ila ndio hivyo, ishatokea, utafanyaje?
Naam, huyo ni bwana harusi Mr. Abdallah Shaban Abdallah. Leo Mei 24 ameamua kufanya tofauti kabisa ya kufanya nusu ya dini. Kikubwa tunamwombea Mungu.
Matola TV, ulipo tupo.